Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitabadili historia ya maisha yako kwenye maisha yako ya kumjua Mungu, kujua ufalme wa mbinguni na kujua kila kitu kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Watu wengi hapa duniani huwa hatujui muda sahihi mwafaka wa kumwomba Mungu. Ndio maana tunaomba hatujibiwi, nyota zetu zinaibiwa, maisha yetu yanaharibiwa, hatima za maisha yetu hazifanikiwi kwa sababu hatujui muda mwafaka wa Yesu anafanya nini, muda gani, saa ngapi, ili tuanze kupata matokeo mazuri. Nataka nikuambie kitu kimoja kwamba dunia yetu hapa duniani lazima iongozwe na masaa ya mbinguni. Yesu Kristo yupo juu ya masaa yote, lakini pia amepanga masaa ya baraka, kazi na uchakarikaji wa malaika wa Bwana kwenye kutoa baraka, kwenye kufungua, kwenye kutakasa na kuongoza dunia. Usipoweza kuenenda katika masaa haya 8, ndugu yangu, utajikuta unaomba, kumbe unaomba tofauti, unakesha, unakesha tofauti. Watu wengi hapa duniani tunahitaji tumuone Bwana, tunahitaji Yesu Kristo awe ni Mungu wetu, tunahitaji tuanze kuishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu, lakini mahesabu tunachengana nayo. Leo nataka nikuoneshe masaa 8 ya maana ambayo yatabadili historia ya maisha yako. Na masaa hayo 8 ya maana ndio yatakayoweza kukusaidia ili uweze kutambua majira yako kwenye maisha ya namna jinsi Mungu anavyoweza kubariki hatima yako, ukijua ni wakati gani ufanye nini, wakati gani, muda gani, ili usiishi maisha yasiyoeleweka. Risala kwanza kabisa ambayo unatakiwa ulizingatie ni saa ya saa 12 asubuhi. Unapoamka tu asubuhi saa 12, lazima ujue ni saa ya ushirika. Ni saa ya ushirika. Isaa ya ushirika. Ushirika ni saa ya asubuhi na mapema ya kujiunganisha, kutengeneza ushirika na wewe. Kwa hiyo kusikia wimbo unasema nataka nishiriki na wewe, eyo nataka. Yaani ushirika ni kutengeneza Mungu kuwa karibu yako. Watu wengi hatuna maelewano mazuri na Mungu. Watu wengi hatuna uhusiano mzuri na Mungu. Ni Mungu wetu ametuumba, ni watoto wetu, tunarithi kwenye ufalme wake, lakini hatujui hayo yote. Ili uweze kujua na kutengeneza ushirika na Mungu, lazima uwe unajenga ushirika wa karibu na Mungu saa 12 asubuhi unapoamka. Ukisoma kitabu, nataka nikuonyeshe usije ukasema natoa labda kichwani kwangu. Ukisoma kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 35, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba hata alfajiri na mapema sana akaondoka akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu akaomba huko. Kwa hiyo unaona ni saa 12 asubuhi anaenda kutengeneza ushirika na Mungu ili Mungu akuongoze, akutangulie, akubariki, akufungulie malango. Lakini muda unaofuata ni saa 3 za asubuhi. Saa 3 za asubuhi ni saa ya mabadiliko. Ni saa ya kusurubiwa. Yesu Kristo alisulubiwa kuanzia saa 3. Yesu Kristo alianza kuachilia mwili. Kwa hiyo huu ni muda wa kufight au wa kupinga kila tamaa zote za mwili. Ni muda ambao Yesu Kristo anakusaidia kuzishinda, na huu ndo muda ambao mwili tunaufanyisha kazi sana. Ndo muda wa kufanya kazi, kuja kutoka saa 2 mpaka saa 3 mpaka saa 6 ni muda wa kufanya kazi. Kwa hiyo ni muda wa kusurubisha mwili. Ndio maana hapa ndio muda wakati wako mwafaka wa kumwomba Mungu akuepushe na tamaa zote za mwili, lakini pia ni wakati wa kufanya Yesu Kristo abadilishe maisha yako kutoka kwenye hali ya kibinadamu, kutoka kwenye hali ya tamaa za kimwili kuingia kwenye hali ya kumtembea na roho, kutoka kwenye hali ya kutegemea mwili kufika kwenye hali. Kwa hiyo saa hii ukiwa unaomba hicho kitu kwa Yesu Kristo, ni saa ya hicho kitu ambapo Yesu Kristo atabadilisha maisha yako. Saa ya tatu inayofuata ni saa ya saa 6 za mchana. Saa ya saa 6 za mchana ni muda wa uinjilishaji, lakini pia ni muda wa maombezi ya nchi mbalimbali. Taifa lako linafaa uliombee saa 6 za mchana. Ndo siri ya injili Ya kukutana na mataifa, kuunganisha mataifa kwenye maombi. Ndio maana unakumbuka Petro alipanda mlimani kuomba ikiwa ni saa 6 za mchana. Na hapo ndipo pia saa 6 aliweza kuonesha maono alipokuwa ametoka mtu ili aje kumwelekeza kwenye nchi ya mataifa, akashukiwa na maono ya kitu, wanyama na vyakula vimeshuka kutoka mbinguni, akawa ameoneshwa, akaja akaondoka na wale watu ambao walikuwa wametumwa kutoka mataifa mengine ili aende akawahubiri Injili. Kwa hapo ndo kipindi cha kwenda mataifa na mataifa kuwaombea watu mbalimbali, kuinjilisha. Ni kipindi cha uinjilishaji kwa sababu kipindi hicho ndo Petro alitoka akaenda sasa nchi nyingine ambazo ni tofauti na Uyahudi, akaanza kuihubiri Injili. Lakini saa ya nne, saa ya nne ni saa ya saa 9 za mchana. Saa ya 9 za mchana huwa ni muda wa rehema, kumwomba Mungu rehema, lakini pia ni muda wa sala. Ndio maana ukifuatilia Kornelio, maombi yake na sala zake zilijibiwa saa 9. Petro na Yohana walikuwa wanapanda madhabahuni saa 9 kusali. Kwa hiyo muda huo ni muda ambao unakuonesha ni muda wa sala. Kwa hiyo kwenye maisha yako ya sala, saa 9 ndo muda wa sala, ndo muda wa kuomba rehema ya Mungu, ndo muda wa kusamehewa dhambi zako, ndo muda wa kubadilisha na kuhuishwa, ndo muda wa kumweka Mungu karibu na Mungu akaanza kujibu kila kitu chako ambacho ulikuwa unakiomba. Ndio maana maandiko yanasemaje? Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, hususan akiomba kwa bidii. Lakini akasema ombeni utapata, tafuteni utaona, bisheni utafunguliwa, kwa sababu kila aombaye. Kwa hiyo muda wa saa 9 ukiwa unaomba, nakupa uhakika chochote utakachokiomba Mungu atakujibu. Lakini saa inayofuata ni saa ya saa 12 za jioni. Saa ya saa 12 za jioni pia ni saa ya ushirika na Roho Mtakatifu, ushirika na Mungu, kumweka karibu. Ndo hapo hapo Mungu anawatuma watu kuja kuleta baraka kwenye maisha yako. Ndo muda huo huo wa kula chakula cha Bwana, ndo huo huo ufalme wa Mungu, ofisi ya Mungu inafungua mageti kwa ajili ya utukufu wa Mungu kuonekana kwenye maisha ya watu wengi. Ndio maana ukifuatilia kwenye maandiko, wale watu wakiwa wanasumbuka, oh, tutakula nini, tutakunywa nini? Kijana mdogo akaonekana akasemaje, mimi nina vipande vya nini? Vya mikate 5 na samaki wawili. Kwa kumbe kwenye maisha yako kuna wakati Mungu atatumia watu kushiriki katika meza kuleta matokeo kwenye maisha yako. Huu ndio wakati ambapo malango yako yako wazi kwa ajili ya kupokewa, kuzidishwa, kwa sababu unakula chakula cha Bwana, unashiriki na Mungu, unatengeneza uhusiano na Mungu. Kwa saa 12 usije ukawa unaacha kutengeneza uhusiano karibu wa Mungu na kushiriki chakula cha Bwana. Unaweza wa kuwa nyumbani ukawa hata na kitu chochote tu kidogo, lakini ukala na meza ya Bwana, ukashiriki na Yesu Kristo, ukashiriki na wenzako. Ndio maana Biblia inasema mara tatu kila siku Danieli alikuwa akiomba kuelekea Yerusalemu. Ilikuwa ni asubuhi, ilikuwa ni mchana, ilikuwa ni jioni. Asubuhi, mchana, wakati wa asubuhi Danieli alikuwa anasafisha mwili wake, ndio maana alikuwa haharibiki. Danieli alikuwa anavishinda vishawishi, majaribu. Kwa hiyo muda wa asubuhi ni wakati wa kufuta kila tamaa zote za mwili. Muda wa mchana aliomba kwa ajili ya Israeli na ili iokolewe. Lakini muda wa jioni alikuwa anaomba raha na nguvu, ndio maana alikuwa amefanikiwa, ana furaha na raha na amani. Kwa hayo yote yanatufundisha nini? Yanatufundisha tuanze kuenenda katika sala za saha ili Mungu atusaidie. Lakini ukisoma pia kuhusu Eliya, Eliya alikuja akasemaje kwamba muda wa asubuhi na dhahabu za jioni aliona akaandaa madhabahu. Amini, wakati wa jioni pale kipindi kile ukisoma wako Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 37 mpaka 40, anaandaa madhabahu wakati wa jioni wa kushiriki meza ya Bwana, kuonesha ushirika wa Mungu. Ndo unakuja unaramba kila kitu ambacho kilikuwa madhabahuni pale. Lakini saa ya sita ni wakati wa usiku wa manane.
Inapofika saa 6 za usiku ufanye nini? Watu wengi saa 6 za usiku huwa hatujui tufanye nini. Ndio maana muda mwingine majibu ya maisha yetu yanachelewa au tunaharibiwa hatima za maisha yetu. Ndio maana maandiko yanasema kwamba alipolala, maandiko yanasema kwamba alipolala alikuja adui. Alipolala alikuja adui akapanda magugu. Kwa wakati wa saa 6 za usiku ni wakati wa vita vya kiroho. Nataka nikuulize hivi, kuna serikali isiyo na jeshi? Nataka nikuulize hivi, kuna namna fulani ushindi utapatikana bila kupambana? Ndio maana ukifuatilia Paulo na Sila wakiwa gerezani, ngome za gereza zilitetemeka hadi yule mlinzi akataka kujiua, lakini ilikuwa ni usiku wa manane, saa 6. Malaika wa Bwana akaja. Kwa ni wakati ambao wa kuvunja kila ngome za giza, ni wakati wa kuharibu kila mipango ya adui, ni wakati wa kukomboa hatima ya maisha yako, ni wakati wa kurudisha nguvu na ulinzi wa kimungu kwenye maisha yako na kukatilia mbali kila chochote kisicho cha kimungu kwenye maisha yako. Ni wakati malaika wa Bwana wanakuwa kazini kwa ajili ya kusaidia. Lakini watu wengi muda huo unapofika tunakuwa tunasinzia, tumekoroma. Kwa hiyo adui hatuwezi tukamshinda, anatushinda kila siku kwa sababu hatujui timing. Adui tunamwachia nafasi, anaanza kutufanyia mambo machafu ambayo sisi tunakuwa hatutaki. Kwa maisha ya watu wengi tunaendeshwa, tunanyanyaswa, tunateswa, tunaumizwa na watu wa giza kwa sababu tunaenenda kwa akili zetu, hatufati utaratibu na sheria na maelekezo ya kiroho ambayo yanaweza tusaidie kumshinda ibilisi kirahisi. Saa ya 7 ni saa ya nguvu ya kimungu ya kutamka mamlaka. Saa hiyo ni muda wa saa 9 za usiku. Muda wa saa 9 za usiku. Ukisoma kitabu cha Mathayo 8:9 itakuonesha wazi wazi. Kwa ni wakati ambapo Mungu, Roho wa Mungu anakuwa ametulia kwa ajili ya kumsikiliza kila mmoja anachokihitaji. Ni wakati ambao ukinena chochote, ukimwambia Mungu nataka 1 2 3, anakupa. Ni wakati wa kuhitaji kutoka kwa Mungu. Unataka Mungu akupe nini? Wakati wa saa 9, kuanzia saa 9 za usiku ni wakati ambapo dunia imetulia, roho imetulia. Ina maana roho imeshaandaliwa, imeshatoka kwenye mwili wako, ipo kwenye ulimwengu wa roho, ipo inapokea majibu kwa Bwana. Ni wakati ambapo watu wengi huwa tunaota ndoto. Ni wakati ambapo huwa tunazungumza na Mungu. Ni wakati ambapo tunaona mambo makubwa yasiyo ya kawaida. Ni wakati ambapo manabii wengi hapo hapo ndipo wanapoona maono. Ni wakati ambapo kama ni waandishi wa vitabu, ni wakati ambapo akili imetulia na Roho Mtakatifu anatembea ndani yako. Ni wakati ambapo unaweza kuandika nyimbo, kuwa msanii. Msanii wengi wasanii wanatumia huo muda kufanya mambo yao wa usiku. Kwa hiyo lazima tujue kwamba piga picha vizuri, wakati wa mchana utake chakula uletewe hivi kitawai, labda unakiagiza mbali, usafiri wa shida, population ya shida, makelele, hakuna utulivu. Wakati wa saa 9 usiku kila mtu amelala. Hapo ndipo Mungu huwa anafunua masikio yetu na kutia mafundisho yetu. Ni wakati ambapo lazima tuwe makini kumwambia Mungu tunachokihitaji na kila tutakachokisema muda huo anatupa. Huo muda sio muda wa kukemea. Huo muda ni muda wa kuzungumza na Mungu, kuwa watiifu kwa Mungu, kuwa na imani kwa Mungu, kumtegemea Mungu, kumsikiliza Mungu na kutii sauti yake. Lakini saa ya mwisho huwa ni saa pia ya saa 12 ambayo ni saa ya 8, ambao huo pia ni wakati ambapo tunapambazuka, ni wakati ambapo pia tunatengeneza ushirika, tunaungana na Mungu ili Mungu azidi kuwa ni Bwana kwetu na sisi tuwe watoto wake. Maisha yako ukiyaendesha kwa system hii, nakupa uhakika maisha yako hayatakuja kuumizwa hata kidogo. Watu wengi hatupati matokeo hapa duniani, tumemwachia adui nafasi ya kuharibu maisha yetu. Lakini tukijua siri hii, nakupa uhakika tutaomba wakati sahihi, muda sahihi na nguvu sahihi, ili Mungu akatende mambo makubwa kwenye maisha yetu. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.